Sema nije niungane na wenzangu hapa. Ni jana ambapo niliondoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kwa shughuli zangu za kazi. Ukiwa mbunge kazi yako sio kuhudhuria vikao tu muda wote, basi wewe upo mle ndani. Wakati mwingine unaendelea kutafuta fursa kwa ajili ya wananchi wako. Kwa hiyo nilikuwa katika utekelezaji wangu wa majukumu yangu ya kazi. Jana jioni nimepewa message na ofisi ya Bunge idara ya maswali kwamba nitakuwa na swali Jumatatu linalohusu changamoto ya manispaa ya Songea. Na mimi nimekuja niungane nanyi ndugu zangu wapenzi wangu ili tuendelee kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo nitapenda ndugu mkurugenzi, baada ya kikao hiki, baada ya kuendelea na ziara kule Tanga ambako nilikuwa nimejipanga kisawasawa, sasa utaniruhusu ili niendelee kwenda kutekeleza majukumu yangu pia.
Kwa mujibu wa sheria, ukusanyaji wa madini, vyanzo hivi vya madini vina ndani yake element ya service levy. Mbali na huo ushuru, je, na nyinyi mnapata service levy?
Ndio. Sasa
Nimesikia kuna swala la lipa namba. Lipa namba ni service ya Tigo, Voda na mitandao mingine. Charges zipo? Na kama zipo ni to what extent? Kwa sababu tunapokusanya mapato tunatarajia tuyakusanya 100%. So kama tumeitumia kwenye lipa namba, maana yake kuna charges fulani zitachajiwa. How much is it? Na pengine inadhibitiwaje, yani in that line. Lakini who controls? Is it idara ya fedha? Kwamba tunamwasaini mtu mmoja ndo anakuwa anafuatilia hizo lipa namba, au nani anaimanage lipa namba?
ndugu mkurugenzi, kila karasha linatulipa service levy 0.3% kila mwezi, acha ushuru huu
0.3 ya nini?
ya mauzo yake tunapata kutoka aidha kwenye Z report au kutoka TRA, lazima watulipe.
Ya mauzo yake. Sawa. Sawa.
Lipa namba, wale makarani wanachokifanya wao ni kupokea, hakikisha kwamba ile simu imeingiza hela. Sisi utaratibu mwingine yuko mweka hazina na afisa mapato ndio wame hiyo charges. Kwa kweli unapoamua kutafuta mapato lazima nao uingie gharama kidogo. Charges ya lipa namba ni ndogo sana ambazo haiwezi kuathiri mapato ya. Inategemea, wanasema ni percentage kama 3 hivi. Angalau tunaona kuna usalama zaidi wa fedha yetu kuliko maana wakati mwingine karani anaweza kukusanya milioni 5. Kukaa nazo kule ni riziki kubwa sana. Baada ya kulipa namba, karani atatoa receipt kutoka kwenye POS. Sisi tunaona kuna ile imeingia. Lakini tukumbuke kwamba hakuna kitu ambacho kinafanyika bila kuwa na sheria ndogo. Sheria ndogo ndio mama wa kutuongoza tufanye nini. Kwa hiyo hapa kuna mteja huyu kwa mfano yeye amelipia huko, lakini amekuja kugonga receipt kwamba nimepita kituo fulani nimekaguliwa. Madini wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba je, wanakochukua kule wenye mashimo kule wana leseni, hiyo leseni yao ni valid, nao wanagonga, inaendelea.
Kituo cha madini akiendelee tena kutoza, wao ni kuhakiki tu.
Ndio wao ni kuhakiki yeah.